Zaidi ya wagonjwa 47 kutoka nchi mbalimbali wamepokelewa hapa nchini kwa lengo la kupatiwa matibabu ya huduma ya afya. Amebainisha hayo meneja mkuu wa kampuni ya Vertex inayojishughulisha na masuala ya tiba utalii, Herbert Swai, mara baada ya kukutana na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, ambapo amesema ongezeko la idadi hiyo limetokana na huduma bora zinazotolewa na kampuni hiyo. Swai amesema kupitia kampuni hiyo wamejipanga kuwahudumia Watanzania na wageni kwa kuboresha huduma za afya zenye ubora zaidi, sambamba na kuwasaidia wagonjwa kupata huduma hiyo kwa haraka hapa nchini.
Vertex Group Experts ni kampuni inayohusika na tiba utalii, kwa Kiingereza inaitwa medical tourism. Dhumuni la sisi kuwa hapa leo ni kuweza kueleza kuhusiana na huduma zetu ambazo tunazitoa sisi kama kampuni ya tiba utalii, na kati ya huduma ambazo tunazitoa ni kuweza kuwaunganisha wagonjwa na hospitali kubwa ambazo ziko nchini Tanzania kuweza kupata matibabu. Huduma hii inawahusisha Watanzania pamoja na majirani zetu wa mataifa yaliyo karibu kama Kenya, Uganda, Malawi, Zambia, Komoro, DRC Congo na nchi nyingine. Tunachokifanya kama sisi Vertex Group Expert kwanza ni kuweza kumsapoti mama yetu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu, ambaye malengo yake makubwa na sera yake kubwa ni kuboresha afya katika nchi yetu na kuweza kuitambulisha Tanzania kama kitovu cha afya katika Afrika Mashariki na Afrika na Kati. Na katika kusapoti juhudi hizo anazozifanya Mama Samia Suluhu, sisi tumekuja kama agency ambayo tunahusika na kuweza kuwarahisishia wagonjwa wetu kuweza kupata hizi huduma. Kikubwa tunachokifanya ni kuweza kuiandaa safari nzima ya mgonjwa wetu, aidha anayetokea Tanzania, ambaye yuko Tanzania ama ambaye yuko nchi za jirani, kuanzia kwenye eneo la kuweza kupata kibali cha kuja nchini kwetu. Tunahusika na kumpokea, kumwandalia sehemu ya maradhi, kumwandalia appointment za kuweza kumuona daktari kwa siku husika, na pale siku ya ambayo anatakiwa kwenda kumuona daktari, tunahusika na kuweza kumpokea kuanzia asubuhi anapokwenda kumuona daktari, huduma zote atakazokuwa anazifanya au anatakiwa kuzipatiwa pale hospitalini, tutakuwa naye bega tu bega, kwa maana ya maafisa wetu wamejipanga na wamekuwa wakifanya hivyo kuweza kuhakikisha kwamba wanakuwa pamoja na mgonjwa huyu kuanzia anapoanza matibabu mpaka siku inapoishia. Lakini kingine tunachokifanya ambacho kinatusaidia zaidi na kinasaidia wagonjwa wetu, tunaelewa kwamba wagonjwa wanapotoka mataifa ya mbali au wanapotoka mikoani kuja hapa, wanatamani huduma zao kuwa za haraka lakini za ufanisi. Kwa tunachokifanya sisi kama kampuni ni kuhakikisha kwamba mgonjwa anahudumiwa kwa haraka, matibabu yake yatapewa priority, kwa maana atapewa kipaumbele, lakini pia aweze kutibiwa kwa ufanisi na kuweza kuonwa na madaktari bingwa.
Kwa upande wake, mwanasheria wa Vertex Nasra Samadani ametoa hofu wagonjwa kutoka ndani na nje ya nchi kuhusu gharama za matibabu.
Hiyo dhana ya kusema kwamba services za hizi hospitali kama Muhimbili, JKCI ipo kubwa, hiyo haipo, kwa sababu mwanzoni watu walikuwa wanafanya ni vishoka, lakini Vertex sisi tunadili na mtu kwa packaging kutokana na tatizo lake, na tunatoa receipt pia ambazo za facility wewe ambayo umetumia. Kwa hivyo ya kusema dhana utapigwa sijui 30,000 hapa shingapi, wale walikuwa ni vishoka. Sisi we have official seal, we have official receipt, we have official legal department ambayo wewe itakusimamia when you want to declare something, yani wewe mwenyewe itakusimamia. Kwa hivyo haina hiyo ya kwamba sijui vishoka, haina dhana ya kusema pesa itakuwa nyingi, hiyo hapana, haipo kabisa. Hiyo ni hatudili na hayo mambo ya vishoka. Sisi tunadili na official services ambazo yeye mwenyewe mteja ataziona kwa risiti ambayo tunampatia.
Naye mmoja kati ya wagonjwa aliyepatiwa matibabu ya huduma ya afya kutoka kisiwani Komoro ameeleza namna ambavyo kampuni hiyo ilivyoweza kumsaidia katika kupata matibabu kutoka kwenye mmoja wa hospitali iliyopo hapa nchini.
Nimeona hapa watu ambao nimekuja nao hapa, yani wamefanikiwa, hakuna mtu analalamika chochote. Mara ambao tumekuja hapa sijawahi kupata usumbufu, yani unaweza ukaja asubuhi unakaa hadi kama saa ngapi kwa sababu ya majibu ya nini ya maabara tu.
Ikumbukwa kuwa kampuni ya Vertex inaunga mkono jitihada za Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuhusu tiba utalii ili nchi iweze kupata huduma bora za afya.